Mwanamke mmoja mume wake alikuwa ni imam, hutuba zake mzuri, akamwambia "Huyu hutuba namwandikia mimi bwana, huyu hutuba namwandikia mimi." Anasema, "Ah, wewe hukusoma." Akamwambia ngojeni wiki ijayo sikilizeni hutuba yake ya Jumaa. Yule bwana akipokaa kuandika hutuba, mara amemzulia wewe andika hutuba, mtoto amefukuzwa skuli fees. Akili yote imeruka. Yule bwana basi nitakupa baada aljuma. Sengine imamu hutoka nyumbani hana chochote, kheri yake iko msikitini amngojea. Kisha baada yake haya sawa, akaenda akirudi na kuulizaje, leo kupikie nini? Ewe siniache niandike khutba. Hanataka kujua kupikie nini, kwa sababu hakuna kitoweo, hakuna nazi, hakuna mchele, hakuna kuni. Imamu akifikiria basi inshallah baada aljuma, nitaka kupikia, ukitoka juma nikupikie. Almuhimu mwanamke yule akaenda naye, mara hiyo adhani ya pili ya kwanza ikapita, adhani ya pili imamu akaenda mimbari, khutba ikawa haina kichwa haina miguu. Watu wakastaajabu, leo imamu namna gani bwana, khatibu khutba yake. Wanawake khutba ya imamu leo namna gani? Akasema imamu leo hakutoa khutba nzuri, si kawaida yake. Akamwambia basi sikumwandikia mimi. Umeelewa?